Ujenzi wa majumba ya Kwahani ni azma ile ile ya muasisi wetu na azma ile ile ya CCM iliyotokana na manifesto ya chama cha Afro Shirazi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tulifanya uamuzi wa makusudi kujenga Kwahani. Sababu kubwa iliyonifanya nivutiwe na Kwahani ni matokeo ya maisha ya watu wa Kwahani.
Dr. Shein amesema hayo katika uzinduzi wa nyumba za mji mpya wa Kwahani, hafla iliyofanyika eneo la Kwahani, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema baada ya mapinduzi ya Januari 12, 1964, kiongozi wa chama hicho marehemu Mzee Abeid Amani Karume aliwaelezea wananchi azma ya serikali kujenga nyumba za maendeleo katika maeneo mbalimbali.
Baada ya mapinduzi ndio hayati Mzee Karume akapata nafasi ya kueleza ilani ile mara ya pili na akazungumzia azma yake ya kujenga majengo ya kisasa.
Rais Dr. Shein ameeleza kuwa katika kuendeleza dhamira hiyo ya Mzee Karume, wazo la kuanza ujenzi katika eneo la Kwahani lilikuja kutokana na matokeo ya mafuriko makubwa yaliyolikumba eneo hilo na kujirejea kwa nyakati tofauti. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein amewapongeza wananchi wa Kwahani kwa kukubali kupisha ujenzi wa nyumba hizo.
Nataka niwashukuru kwa dhati sana wananchi wote wa Kwahani waliopisha ujenzi huu, wamefanya uamuzi wa busara sana.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais kupitia CCM na mbunge wa jimbo la Kwahani aliyemaliza muda wake, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, amempongeza Rais Dr. Shein kwa kazi nzuri na kubwa katika uongozi wake wa miaka 10 na kuleta mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya na makazi.
Nikupongeze na nikushukuru sana kwa kazi nzuri sana ulioifanya ya kuiongoza nchi yetu katika kipindi chako cha miaka 10. Sasa mimi nikupe ahadi kwamba ulioyaanza wewe hapa haitokuwa mwisho. Endapo wananchi wa Zanzibar watanipa ridhaa ya kuwa rais wao, basi yale maono yako ya kuona kwamba unataka Kwahani mpaka Michenzani ziungane kwa majumba kama haya tutaitimiza inshallah.
Naye waziri wa fedha na mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema tangu mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 serikali imekuwa ikiendeleza ujenzi wa nyumba za kisasa za makazi katika maeneo tofauti.
Nyumba hizi 70 ambazo zimejengwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ni mwendelezo wa azma ya tangu Afro Shirazi Party ya kuwapatia wananchi wake makazi mazuri, bora na yenye hadhi. Mtakubaliana na mimi kwamba haya ni makazi yenye hadhi.
Mapema, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Hamis Musa Omar amesema ujenzi wa nyumba za mji wa Kwahani ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2015-2020.
Ujenzi wa mji wa Kwahani ni moja ya hatua za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, hususan ibara ya 36 kifungu cha C iliyoelekeza kuanzishwa kwa miji mipya na ya kisasa.
Katibu mkuu huyo akaelezea kuwa Wizara ya Fedha na Mipango ina azma ya kujenga nyumba kama hizo kisiwani Pemba.
Azma ya serikali ni kuendelea na ujenzi huu katika eneo hili la Kwahani na eneo moja katika wilaya Chake Chake Pemba kwa kuanzia.
Nao wananchi wa Kwahani katika risala yao iliyosomwa na Bi Amina Hassan Abbas wameipongeza serikali ya awamu ya 7 chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein.
Naomba uniruhusu kwa niaba ya watu wa Kwahani tukushukuru tena kwa maamuzi haya ya kujenga upya mji huu wa Kwahani.
Katika hafla hiyo, baadhi ya wakaazi wa eneo hilo la Kwahani ambao walivunjiwa nyumba zao walikabidhiwa funguo na Rais.